Changamoto ya wanasimba wenzangu, mfano tukipata changamoto wanasimba, sisi ni ndugu, tunashirikiana, tunasapotiana, ni watu 200 na kuendelea zote. Tawi letu toka tuanze tawi letu sasa, huu ni mwaka wa tatu. Toka huu ni mwaka wa tatu kuwa hai kabisa tawi, na tunategemea sasa kuwa na sikukuu kubwa sana ya mwaka ya kufunga mwaka. Tumeshaongea na uongozi na Ahmed Ally tayari nimeshaongea naye kwamba tunategemea kuwa na sikukuu kubwa kwa ajili ya kujipongeza na kuzindua rasmi lile tawi, kwa sababu toka tulifungue pale uongozi kama wa kitaifa wa Simba Sport Club bado haujaja kutuzindulia sasa tawi letu ili tutambulike. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyozungumza hapa niongee na wanasimba wote, lakini pia niongee na uongozi wa Simba. Mimi naitwa Josia Erasto Mondera, natokea pale Nyakanazi, ndio mwenyekiti wa tawi kubwa kuwahi kutokea, tawi lenye gorofa. Analijua Ahmed Ally, niliwahi kumtumia WhatsApp. Ninamwalika sasa kuanzia hivi sasa atupe ratiba yake vizuri, aangalie uongozi unavyosema kwamba ni lini anaweza kapata fursa ya kuja Nyakanazi kuja kutuzindulia hili tawi kubwa kuwahi kutokea ambalo itakuja lituheshimishe sisi wana Nyakanazi linapozinduliwa na viongozi wetu wa kitaifa wa Simba. Lakini pia tutamheshimisha huyu kijana ambaye nimemletea salamu hii leo ambaye ni Kibu Dennis.
Tuongelee mchezo wa leo. Ubaya ubwela inamaanisha kwamba umefikia mwisho.
Kwanza ubaya ubwela haujawahi kufikia mwisho. Ni ubaya ubwela mpaka mwisho wa ligi. Lakini ninachokijua mimi mechi ya leo kama ulivyouliza kwamba tuzungumzie hii mechi ya leo. Mechi ya leo kwanza haikuwa dabi. Ngoja nikujulishe hilo brother. Haikuwa dabi kwa sababu mechi ya leo tumeingia uwanjani tayari TFF imeshatoa maelekezo kwa Kayoko na kwa marefa wengine. Ndio maana umeona jinsi gani Simba imefanywa madhambi. Tumeumiziwa wachezaji wangapi leo? Ukiangalia pale kiungo wetu huyu Kagoma ametoka mapema mapema sana, na ndio ilikuwa injini ya pale katikati. Lakini kwa kuwa tuna kikosi kipana tukamuingiza Okejepha, bado amekuja kuleta balaa pale katikati. Lakini wametumizia huyu beki wetu Abdalla Zaki Hamza, na yeye ameumizwa, tukaingiza tena beki lingine hili hapa left kabisa. Kwa hiyo tuna kikosi kipana sana. Mechi ya leo vile tu kwa kuwa maelekezo yalikuwa yametolewa mapema ndio maana tujapata ushindi. Lakini ninachokijua ya kwamba haikuwa dabi kwa sababu ni tumecheza mechi kama mechi zingine.
Wanasema mchezo ulikuwa wazi kabisa, umeonekana.
Na mpira unachezwa kwa wazi, na mpira unachezwa kwa macho. Ndio maana watu wengi wanaona, hata wananchi wenyewe wameona. Na bado na wenyewe wanasema kabisa, ukimuuliza mmoja mmoja anazungumza aise, lakini hii leo Simba mmeupiga mwingi sana. Tumecheza mpira mwingi, tumecheza mpira wa burudani, mpira wa pasi nyingi. Ni vile tu, yani matokeo, yani hili wana Simba kwanza lisituumize. Lisituumize kwa sababu vijana wetu tunao vijana wadogo wadogo wanajituma, wanapambana, wana machungu ya kufika mbali. Kwa hiyo haya matokeo yenyewe tuliyoyapata leo ni matokeo ambayo yameamuliwa na uongozi wa mpira hapa Tanzania. Lakini ombi lingine nililokuwa nataka kulituma kwa uongozi wa mpira hapa Tanzania, watuambie kama Yanga kuifunga sasa hivi hakuna, haitakiwi kufungwa, watuambie tuweze kujiondoa hata kwenye ligi hii, kwa sababu sheria na katiba inaturuhusu. Tunaweza kuchagua kwenda kucheza ligi kwenye nchi nyingine na bado inawezekana, kwa sababu sisi ni Watanzania na nchi yetu inaongozwa kwa uhuru na uwazi kabisa.
Shukrani sana.
Nawashukuru sana, tuko pamoja, lakini huu ubaya ubwela utaendelea.